Wananchi wametakiwa kuwa na mashirikiano ya hali na mali hasa katika majanga ya moto yanapotokea katika makazi yao. Kauli hiyo imetolewa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Idara Maalumu za SMZ wakati wa ugawaji wa vifaa vya kuzimia moto fire extinguisher huko katika viwanja vya Gymkhana mkoa mjini Unguja. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalumu za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amewataka masheha, wananchi pamoja na waandishi wa habari kuzingatia elimu waliopewa ili kudhibiti majanga moto pindi yanapotokea, sambamba na kukitumia kifaa hicho ili kuwapunguzia kazi kikosi cha zimamoto.
Ili majanga hayo yanapokwenda kutokea, sisi tuwe mstari wa mbele katika kupambana nayo, lakini tuwe mstari wa mbele katika kuwaelimisha wengine kuhakikisha kwa maana majanga haya hayatokei. Tutumie kalamu zetu na tutumie vyombo vyetu kuendelea kutoa taaluma kwa wananchi wetu juu ya namna gani ya kujikinga na majanga haya ya moto, lakini pia namna bora ya matumizi ya vifaa hivi vya kupambana na majanga ya moto. Elimu hii itakapozoeleka na ikachukuliwa ni sehemu ya maisha yetu, tuamini kwamba majanga haya yatapungua ama yataondoka kabisa. Katika eneo hilo pia niwaombe sana waheshimiwa masheha, tunapofanya vikao vyetu katika kamati zetu za shehia, moja ya ajenda zetu wakati tukizungumza na wananchi ama wakati tukipanga mipango yetu, tuone umuhimu wa kupanga suala la kutoa taaluma kwa wananchi juu ya kudhibiti majanga haya. Tutakapolichukua likawa katika mpango kazi wetu, litatupunguzia sisi waheshimiwa masheha kazi ya kupambana na moto katika shehia zetu, lakini mtapunguza hasara ambazo zingeweza kutokea kwa wananchi mnaowaongoza ndani ya shehia zenu.
Kamishna wa Jeshi la Zimamoto na Uokozi Zanzibar, Rashid Mzee Abdalla, amesema jukumu lao ni kuhakikisha wanazidi kutoa elimu kwa jamii juu ya matumizi ya kifaa hicho ili kwenda sambamba kama inavyotakiwa.
Na Uokozi, jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha tunawapa elimu wananchi ili ile mioto au majanga yasitokee, lakini pale ambapo inashindikana, basi sisi tunaingia kati kwa ajili ya kuzima. Lakini lengo letu la kwanza ni kuhakikisha hiyo mioto haitokei, lakini pale ikionekana kwamba hakuna namna, basi sisi ndio maana tumepewa mamlaka ya kuingia popote kwa ajili ya kuzima moto.
Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kichama Talib Ali Talib amesema vifaa walivyovitoa kwa masheha ni kwa ajili ya kujikinga na majanga ya moto yanapotokea hasa ndani ya shehia zao.
Vifaa vyetu hivi tumevitoa kwa ajili ya masheha na tunashukuru kwa risala yao iliyosomwa hapa. Wamesema kwamba matokeo yametokea 13 na walijitahidi kuyazimua na tukashirikiana vizuri sana na kikosi chetu cha zimamoto kuja kumalizia yale matukio ambayo yanatokea. Swali hili la kuzimia moto, na imani kwamba unapokuwa na kifaa unakuwa uko tayari kwa lolote linalotokezea. Kwa hiyo masheha wetu wa mjini kwa swali la moto wako tayari wakati wote kushirikiana nao na kuukabili moto kuuzima ndani ya mkoa wetu huu wa mjini. Masheha hawa kwa kupata vifaa kama hivi walijisikia faraja kubwa sana, na ndio maana risala yao ikazungumza kwamba iko haja kama pana uwezekano waongezwe vingine.
Jumla ya masheha wa shehia 55 wamekabidhiwa vifaa hivi ndani ya wilaya ya Mjini Magharibi.